Ulikuwa wapi wakati TV yangu inavunjwa?
Nilikuwa nje namalizia usafi.
Kwa hiyo ukaona usafi ni bora na ukamruhusu huyo kichaa aingie ndani kwangu avunje TV yangu, si ndio?
Hapana, sio hivyo mama.
Hamna cha hapana. TV yangu gharama yake ni shilingi milioni 1. Na hiyo milioni 1 wewe ndio utakayeilipa. Si uliruhusu? Wewe ndio utakayeilipa. Hakuna cha madam. Nitakukata mshahara wako kwa miezi yote mpaka itimie hiyo pesa kununulia TV. Siku nyingine utajifunza kuwaruhusu vichaa vichaa kuingia nyumbani kwangu, sawa? Na si unafahamu mshahara wako? Mshahara wako ni 50,000. Kwa hiyo kazi ya kuhesabu miezi ambayo utafanya kazi hapa ndani mpaka itimie hiyo pesa ya kununulia TV ni kazi yako. Hiyo nakuachia wewe, sawa?
Kitanya.
Subira.
Naam.
Poa.
Vipi sasa, sogea huko. Ah. Naombea umenikaa hapa. Ila kabla sijakwambia, niambie kwanza zile nyimbo zetu.
Leo nitakuimbia wimbo wa Kihindi.
Twende kazi.
Mahaba si kazi si mageni nami. Mahaba si kazi si mageni nami. Mahaba si mahaba. Ah, Subira.
Unajua mpaka unajua tena.
Nipe sasa ubuyu.
Yaani siku ya leo ilikuwa ndefu sana. Dagrace kaja hapa kapasua TV hapa tunavyoongea, kaniachia mimi msala.
Ah. He. Imekuwaje sasa? Madam amesemaje?
Madam Stella akaniambia ananikata hicho kimshahara changu mpaka ipatikane hela ya kununua TV.
Jamani. Mr. Benson naye katoa msimamo gani?
Aseme nini? Amekaa tu kata ila kaona jalala jipya.
Sijacheka. Nimefurahi. Kaona ja?
Sasa kimekufurahisha nini hapa?
Yaani mwanaume ameshindwa kuonyesha ule wanaume wake. Mimi nitaonyesha. Nitakulipia hiyo TV.
Kwa mshahara 90,000 unalipia TV ya milioni.
Kwa wanaume inawezekana, huwa tunabeba majukumu makubwa kuliko hayo. Nitajinyima. Najua mtu wangu wa karibu kila siku ananiletea ukoko. Kanichukulia ukoko. Subira. Uwezo sina ningefunua wangu moyo uone, ama nikupe darubini hae hae. Uwezo sina ningefunua moyo nikuone, ama nikupe darubini hae hae, ama nikupe darubini hae.
We Grace.
Mama,
Nenda kapaki mabegi yako tuondoke.
Tunaenda wapi? Na mbona ghafla hivi? Mama, safari hata haijapangwa. Alafu nakuandalia chai.
Subira. Subira.
Abe.
Haya, natoka na mume wangu. Hakikisha mtu yoyote atakayekuja hapa nyumbani atupigie simu kwanza ndo aingie ndani. Asivuke mbwa yoyote kwenye lile geti. Uhakikisha anatoa taarifa kwanza ndo unamruhusu anaingia. Nadhani unaelewa.
Yeah.
Sina shida ya chai. Chai tutakunywa huko huko tunakokwenda.
Wapi?
Nisikilize mimi na unifate mimi.
Lakini mama,
Nimekwambia nisikilize mimi na ufate maelekezo yangu.
Rudia tena makosa.
Unamsikia mke wangu alichokwambia? Zingatia. Usifanye mambo ambayo yanaweza kuvunja ndoa yangu. Kwa makini. Akafungua geti.
Kipanya, haujaondoka mpaka sasa hivi?
Subira, na dharura kubwa sana leo.
Na shughuli zangu mimi za kufanya sasa hizi.
Sikia uko uliko kipenzi changu fulani, mimi nina sononeko, hali yangu tabani. Bawabu umeifunga ngingingi nifungulie. Wengi wananiuliza wapi wako fulani, naishindwa kuwaeleza unitaki asilani. Bawabu umeifunga ngungungu nifungulie. Subira nifungulie. Eh? Wajua Subira, wewe ni mwanamke mrembo sana, alafu kila nikikuona uwezo wangu wa kuona unaongezeka. Yaani ni kama vile mwili wako unarutubisha mboni za macho yangu kila ninapokuangalia. Hakika wewe ni mlimbwende. Sasa ambacho mimi nashangazwa, kwani nazungushana kila siku kama watoto wadogo Subira, eh? Tazama, mabosi hawapo muda huu. Ingekuwa ni muda wewe unipakulie haraka cha moto moto, nile nywele zangu nikalale.
Mimi sitaki hayo mambo.
Mimi ndo napenda sana. Ah, Subira, wewe una huruma sana. Ukoko mi dhaifu dhaifu kwa mtoto. Mtoto rangi kama papai bivu. Eh? Na mimi nilivyokaa mchele wa nyando wa nazi, kwa ukikaa pale pamoja huku papai bivu, huku mchele wa nazi. Rutuba. Unarutubisha mwili.
Nakuja. Shikamoo mama.
Marahaba. Mwenye nyumba yupo?
Hapana, ametoka.
Peleka mabegi ndani.
Dada, leo uingii. Jana umesababisha maafa makubwa sana huku ndani.
Wewe unanijua? Nakuuliza, unanijua?
Achana naye, twende.